Na nchi ya Urusi inajiandaa na mpango mpana wa kuongeza nguvu kwa vikosi vyake vya kijeshi kwa mujibu wa taarifa ya kijasusi ya Wizara ya Ulinzi ya Uingereza kuhusu Ukraine. Mapema wiki hii ripoti hiyo imeeleza manaibu wawakilishi wa Baraza la Duma la Russia waliwasilisha mswada na kubadilisha kigezo cha umri ili kuandikishwa kwa wanaume jeshini wenye umri wa miaka 21 hadi miaka 30. Ni taarifa kutoka huko nchini Urusi itajiandaa na mpango wa mpana wa kuongeza nguvu kwa vikosi vyake vya kijeshi kwa mujibu wa taarifa za kijasusi za Wizara ya Ulinzi ya Uingereza kuhusu Ukraine. Mapema wiki hii ripoti hiyo imeeleza manaibu mawakilishi wa Baraza la Duma Russia waliowasilisha mswada wa kubadilisha kigezo cha umri ili kuandikishwa kwa wanaume jeshini wenye umri kuanzia miaka 21 hadi miaka 30. Na wapiganaji 11 wanaounga mkono Irani waliuawa katika mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Marekani dhidi ya Syria, ambayo ni ya kulipiza kisasi kufuatia shambulio la ndege isiyo na rubani iliyosababisha kifo cha Marekani mmoja na kujeruhi wengine 6. Mkandarasi wa Marekani aliuawa na mkandarasi mwingine na mfanyakazi wa 5 wa Marekani kujeruhiwa wakati ndege hiyo isiyo na rubani kamikaze, ambayo imeelezwa kuwa yeye asili ya Irani, ameongeza kituo cha matengenezo kwenye kambi ya muungano wa kijeshi unaoongozwa na Marekani karibu na Asak, kaskazini mashariki mwa Syria. Pentagon imetoa taarifa hiyo. Ni taarifa wapiganaji 11 waliounga mkono Irani waliuawa katika mashambulio ya anga yaliyofanywa na Marekani dhidi ya Syria, ambayo ni ya kulipiza kisasi kufuatia shambulio la ndege isiyo na rubani iliyosababisha kifo cha Marekani mmoja na kujeruhi wengine 6. Na mkuu wa kanisa Katoliki ulimwenguni Papa Francis ameomba serikali zisitishe usafirishaji haramu wa binadamu kwenye bahari ya Mediterranean. Hayo ameyasema wakati akieleza huzuni yake kutokana na ajali ya boti wiki iliyopita karibu na ufukwe wa Italia wa Calabria, ambapo dazani ya watu walikufa. Wakati akitoa hotuba yake kwenye bustani ya St. Peter's mjini Vatican, Papa Francis alisema kwamba anatoa wito wangu tena kuzuiliwa kwa matukio kama hayo. Tunaomba walanguzi haramu wa binadamu wakomeshwe. Mamlaka ya kieneo zinasema kwamba kufikia sasa miili 70 imepatikana kufuatia ajali hiyo. Wahamiaji waliokuwa kwenye boti iliyopata ajali inasemekana kutokea Uturuki, wengi wakiwa ni raia wa Afghanistan, Pakistan, Irani, Somalia na Syria. Takriban watu 80 walionusurika kwenye ajali hiyo karibu na mgahawa wa kitalii wa Stefano di Caso kabla ya ufukwe wa kufika Calabria mashariki mwa Italia. Boti hiyo inahisiwa kubeba watu 200 kabla ya ajali hiyo kutokea. Ni taarifa kutoka huko nchini Italia. Mkuu wa kanisa Katoliki ulimwenguni Papa Francis ameomba serikali zisitishe usafirishaji haramu wa binadamu kwenye bahari ya Mediterranean.